Unaongea na Amina.
Amina kutoka wapi?
Kwetu Pemba, nimekuja Nungwi kutafuta maisha tu.
Na hii Nungwi ilikuja miaka gani?
Na hata mwaka haujafika.
Haujafika. Na hebu waambie wapenzi watazamaji, ingawa mimi tayari nimeshakuona nini ambacho unafanya hapa, unauza biashara gani?
Hapa tunayo matikiti, embe, ndizi, ndimu, kuna nanasi na kadhalika kama unavyoona.
Hebu vipi kuhusu biashara yako, inaendaje? Kuna changamoto gani ambazo zinakukabili?
Changamoto zinakuwepo nyingi tu, kwa sababu mimi sijaja muda mrefu, lakini huo muda mfupi nilokuwepo changamoto zinakuwepo nyingi. Kama mfano anakuja mteja, anakuja anaulizia kitu then anaondoka, hanunui hata kimoja. Pia ni changamoto. Lakini vile vile inawezekana ikawa kuna mtu anakuja kuchukua vitu akaondoka navyo, pia unamdai pengine 5,000, 10,000 katika vitu vile vile anavyochukua vinakuwa vya 5,000 au 10,000, halafu wewe pesa ile anaondoka nayo, then siku ya pili wewe unataka uende sokoni uchukue biashara nyingine uje uanze kuweka hapa, pesa haipo, inakuwa haikidhi ile pesa unayopata ni kidogo, haikidhi yale mahitaji unayoyataka.
Okay, dada, unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji, kama mfano unahitaji mtu akukusaidia, unaomba usaidiwe kitu gani?
Japo sehemu tu ya kukaa, kwa sababu binafsi yangu nimekuja hapa nikaona hii sehemu sio sehemu nzuri kwa kukaa kama sisi wasichana au wanawake, kwa sababu pale pana maskan, pale pana soko, kwa hiyo wanakuwepo wanaume wengi, unafahamu? Wanakuwepo wanaume wengi. Mimi ni mjane, kwa hiyo mimi inawezekana ikawa haitoleta shida kiupande wangu kwa sababu ni mjane, sina mume. Lakini kwa mfano kama akiwepo mtu mwenye mume akakaa sehemu kama hii hapa, ipo maskan kama pale, akija mume wake, inawezekana akaiona sehemu sio sehemu salama kiupande wake, na yeye ana lengo la kufanya nini? Kujitafutia maisha, kujitafutia riziki tu, kusaidiana. Kwa hiyo mimi ningependa tu tutafutiwe sehemu nzuri za kukaa sisi wanawake.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.